Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa NiaMedia, leo nakuletea historia fupi kidogo ya mzee wetu Philip Japhet Mangula. Philip Japhet Mangula alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1941 katika kijiji cha Imalinyi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Elimu na mafunzo: mwaka 1950 mpaka mwaka 1953 alisoma katika shule ya msingi Ugara, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, na mwaka 1954 mpaka mwaka 1957 alisoma shule ya kati hii tunaita Middle Nine School ya Bulogwa wilayani Makete. Mwaka 1957 alihamia shule ya kati ya Mpwapwa alipomalizia elimu yake ya darasa la 8, na mwaka 1958 mpaka 59 alisoma shule ya sekondari ya Mpwapwa mkoani Dodoma, na mwaka 1960 mpaka 61 alisomea ualimu katika chuo cha ualimu Mpwapwa mkoani Dodoma. Mwaka 1966 Aprili mpaka Desemba alihudhuria kozi ndefu sana ya masuala ya siasa na uongozi katika chuo cha TANU Kivukoni, na mnamo mwaka 1967 Januari mpaka Machi alihudhuria mafunzo ya jeshi katika kambi ya jeshi la kujenga taifa Mgulani. Hiyo ilikuwa operation Azimio. Na mwaka 1967 hiyo hiyo Aprili mpaka Juni alirudi tena katika chuo cha TANU Kivukoni kwa ajili ya mafunzo maalum ya ualimu wa siasa. Baada ya mafunzo hayo aliteuliwa kuwa mwalimu wa siasa katika mkoa wa Iringa. Na mwaka 1973 mpaka 76 alisoma chuo kikuu cha Nairobi, Kenya na kuhitimu katika fani ya mawasiliano ya umma, mass communication. Kazi na majukumu mbalimbali. Mwaka 1962 mpaka 64 alikuwa mwalimu wa shule ya kati Middle School ya Ntaba wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, na 1965 Januari mpaka Disemba alikuwa mwalimu wa shule ya kati ya Mano wilaya ya Rungwe Rugwe mkoani Mbeya. Mwaka 1966 Januari mpaka Aprili alikuwa mwalimu wa shule ya msingi ya Gangilonga iliyoko Iringa mjini, na mwaka 1967 Julai mpaka Disemba alikuwa mwalimu wa siasa katika mkoa wa Iringa. Mnamo mwaka 1968 mpaka 77 alikuwa mwalimu wa siasa katika chuo cha TANU Kivukoni. Katika kipindi hicho alishika nyadhifa mbalimbali chuoni hapo zikiwemo kuwa idara ya propaganda, mwendesha kipindi cha elimu ya umma redioni kilichojulikana kama Fimbo ya Mnyonge, mhariri wa majarida Mbioni, Ujamaa pamoja na jarida maalum lilotolewa kwa lugha ya Kiingereza ili kuhamasisha harakati za ukombozi kusini mwa Afrika lilokuwa likiitwa The Rational Choice. Na mnamo mwaka 1971 aliteuliwa kwenda mstari wa mbele katika jimbo la Cabo Delgado, Msumbiji, kushuhudia vita ya ukombozi nchini humo. Mnamo mwaka 1977 mpaka 83 aliteuliwa kuwa katibu wa CCM wa wilaya na mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Na mnamo mwaka 1983 mpaka 86 aliteuliwa kuwa makamu wa mkuu wa chuo cha CCM Kivukoni na mkuu wa mafunzo chuoni hapo. Na mnamo mwaka 1986 mpaka 91 aliteuliwa kuwa katibu wa CCM wa mkoa na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mnamo mwaka 92 mpaka 1996 aliteuliwa tena kuwa katibu wa CCM wa mkoa na mkuu wa mkoa wa Kagera. Na mnamo mwaka 1996 mpaka 2006 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa CCM. Katika kipindi chote hicho, ndugu Mangula alisimamia kazi ya chama za utendaji kwa umakini, umahiri, uhodari na uadilifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Philip Mangula akiwa ndiye mkurugenzi mkuu wa uchaguzi ndani ya chama alisimamia kwa ustadi mkubwa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo 31 nchini, ambapo kati ya majimbo hayo CCM ilipoteza majimbo mawili tu. Aidha, ndugu Mangula aliteuliwa na halmashauri kuu ya taifa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kampeni za CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2000, na akateuliwa tena kufanya kazi hiyo hiyo mwaka 2005 katika chaguzi hizo za CCM, na CCM ilishinda kwa kishindo kubwa. Ndugu Philip Japhet Mangula amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM kuanzia mwaka 84 alipochaguliwa kwa mara ya kwanza hadi mwaka 2007 ambapo aliamua kurudi kijijini kwake na kuwa mkulima. Na tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 Mzee Mangula alitimiza miaka 81 toka kuzaliwa kwake. Mzee Mangula ametumia haki yake ya kidemokrasia katika kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa kuandika barua ya kung'atuka kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Mzee Mangula amedumu katika utumishi wa chama na serikali kwa nyakati tofauti kwa kipindi chote tangu ameajiriwa kwa mara ya kwanza 1962 akiwa mwalimu mkufunzi katika chama cha TANU. Aidha, yeye ni kada pekee kabisa aliyesalia hapa duniani miongoni mwa makada 75 walioteuliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1967 kwenda jeshini kujifunza itikadi na uzalendo wa taifa. Mzee Mangula aliyewahi kuwa mkufunzi mkuu katika chuo cha TANU Kivukoni anaingia katika historia ya waliowahi kutumikia chama kama makatibu wakuu na baadaye kuwa makamu mwenyekiti akitanguliwa na Rashidi Faume Kawawa na Mzee Pius.
Msekwa. Hiyo ndo historia ya mzee Philip Japhet Mangula ambaye tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 amekabidhi barua yake ya kujiuzulu au kustafu nafasi yake ambayo alikuwa anaitumikia kwa miaka karibu 10. Na hii ni NiaMedia. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika page zetu za Instagram na Twitter, bila kusahau Facebook. Na wako Uncle Baba, the Big Daddy sponsor la town.